Naam, mtazamaji, hii ni mfululizo wa vipindi na matukio kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024 katika usiku wa wapendanao, na hapa ni moja kwa moja kutokea hapa Lake Tanganyika Hotel, kutoka hapa hapa katika mkoa wa Kigoma. Hii ni kuelekea tarehe 14 ambapo wapendanao wote, wale wenye wapenzi wetu wote tunakutana hapa kwa ajili ya kuyanogesha mapenzi yetu na kuonesha dhahiri mahaba yetu kwa wale ambao tunawapenda au wale ambao tunawahusudu. Na kulielekea hilo, leo tutapata fursa na nafasi ya kuzungumza na viongozi wa hapa Lake Tanganyika Hotel kujua namna gani ambavyo wao wamejipanga kulikabili au kulielekea tukio hilo la tarehe 14 ya mwezi wa pili. Mimi nikualike, ungana nami Beka Muhamba, niko hapa kuhakikisha kwamba ninakujuza kila kitu kutokea hapa Lake Tanganyika Hotel, na hii ni kuelekea usiku wa wapendanao tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024. Tafadhali ungana nami mpaka tamati. Naam, ni kualike mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya ni kutokea hapa Lake Tanganyika Hotel, na hii ni mfululizo wa matukio na vipindi kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024, usiku wa wapendanao ambao utafanyika moja kwa moja kutokea hapa Lake Tanganyika Hotel, ambalo limeandaliwa na Main FM Radio kwa udhamini mkubwa kabisa wa Tigo, CRDB Bank, Kivomo Investment pamoja na Lake Tanganyika Hotel. Na hapa ni moja kwa moja kutokea hapa hapa Lake Tanganyika Hotel, na niko na Mr. Adonias Mukama Manumbu, Operation Manager, ambaye atatupitisha. Inawezekana ni kwa mara ya kwanza unaisikia Lake Tanganyika Hotel, unatamani kufahamu iko wapi, unatamani kufahamu ana provide nini na nini na nini, lakini hii yote ni kuielekea hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024. Mr. Adonias, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Nikualike tena kwenye matangazo haya moja kwa moja, na hii yote ni kuielekea tarehe 14 ya mwezi wa pili.
Okay.
Pengine kwa kwanza inawezekana kuna mtu anatutazama muda huu ndo kwa mara ya kwanza anaisikia Lake Tanganyika Hotel, angetamani kufahamu Lake Tanganyika Hotel inapatikana wapi, wanajihusisha na nini na vitu vingine kama hivyo. Karibu.
Lake Tanganyika Hotel ni hoteli ambayo inapatikana katika mkoa wa Kigoma. Ina vyumba vizuri, ina kila facilities ambazo zinahusiana na mambo ya hoteli, na ukifika Lake Tanganyika Beach Hotel utaenjoy na utapata kile kilichokuleta katika Lake Tanganyika Beach Hotel. Kwanza tuna vyumba vizuri sana. Tuna vyumba vya aina tatu. Chumba cha kwanza ni vyumba ambavyo vinaitwa vyumba vya standard, ambavyo bei yake pia ni standard. Bei yake ni nzuri, na ukiingia ndani ya chumba utakuta chumba kizuri, kitanda kizuri, TV nzuri, utaenjoy mwenyewe. Kuna vyumba aina ya pili ambavyo ni executive. Ni vyumba vizuri sana. Ukiingia ndani ya vile vyumba mwenyewe utaenjoy vizuri. Kila kitu utakipata mle ndani ya chumba. Na sehemu ya tatu kuna vile vyumba vya suti. Kile chumba cha suti kina kila kitu. Kuna sebule na kuna chumba, na hata kama ukiwa na mgeni wako ambaye unataka mje muongelee kwa maongezi, utaingia pale. Kwa hiyo Lake Tanganyika Beach Hotel ni hoteli nzuri sana ambayo ina facilities kila kitu. Kuna sehemu nzuri sana ya kustarehe, ya kuogelea. Tuna swimming pool ambayo iko pale kwa watu ambao wanafika vyumbani, wageni wetu wale wataogelea bure, hawalipi chochote. Lakini kwa mtu anayetoka nje ambaye yeye si mtu wa chumbani, yeye atalipia pesa. Kwa hiyo mimi nawaomba wageni wote ambao mnatusikiliza hapa, njooni Lake Tanganyika Beach Hotel, kuna facilities ambazo mtaenjoy, mtafurahi. Kuna tukio la tarehe 14. Ile tukio ni tukio jema sana. Watu ambao tunajiita kwamba ni siku ya kupendana. Kupendana sio kwamba tuwe na mpenzi wako. Unaweza kumpenda rafiki yako, kumpenda mama yako, kumpenda dada yako, kumpenda kaka yako. Mnakaribishwa siku ya tarehe 14 Lake Tanganyika Beach Hotel. Kuna vitu vingi ambavyo vimeandaliwa. Kuna kila kitu ambacho nafikiri utakapofika mwenyewe utafurahi ndani ya Lake Tanganyika Beach Hotel. Karibuni sana.
Sawa, huyu ni Mr. Adonias Mukama Manumbu, Operation Manager wa Lake Tanganyika Hotel. Amezungumza mengi na pengine na mimi ninaweza nikawa shuhuda wa haya ambayo yamezungumzwa hapa kwenye upande wa mandhari ya hoteli hii. Anasema umuhimu na ubora wa hoteli, mandhari kwanza iwe ni mandhari yenye kuvutia kweli kweli, na mimi pia ni shuhuda wa haya ambayo yamezungumzwa. Tuna tukio kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2024. Tunavyozungumza hivi sasa, inawezekana tumebakisha siku chache tu kulielekea tukio hilo. Inawezekana kuna mtu ambaye tayari ameshapata tiketi yake kwa ajili ya tukio hilo, kwa maana usiku wa wapendanao, anatamani kufahamu kama Lake Tanganyika Hotel tunatambua huduma ambazo zinatolewa hapa, lakini sasa kama Lake Tanganyika Hotel wamejipanga vipi au mmejipanga vipi hasa kuelekea tukio hilo la tarehe 14 mwezi wa pili?
Lake Tanganyika Beach Hotel tumejipanga kupokea wageni watakaoingia siku hiyo. Kuna chakula ambacho kitaandaliwa, Na atapata na kinywaji kizuri sana. Lakini kwa wito tunawaomba kila mtu angeweza kufika siku hiyo, kwani ndio siku ambayo kila mtu anaweza kujitambua kwamba napendwa au sipendwi. Ndugu zangu, nawaomba sana siku ya tarehe 14 karibuni Lake Tanganyika Beach Hotel, njooni na mwenzako unayeona kwamba anakufaa katika maisha yako ya kila siku.
Sawa, huo ni wito umetolewa na pengine anasema wito unatakiwa kutekelezwa. Ni kwa shilingi 15,000 kiingilio cha kawaida kwa mtu mmoja, kwa maana ya tickets za regular zinapatikana kwa shilingi 15,000, VIP shilingi 200,000, meza ya watu wanne ni tiketi hiyo ya shilingi 200,000 kwa maana ya VIP. Ndicho ambacho amekizungumza hapa Mr. Adonias Mukama Manumbu. Upande wa chakula ameshatuhakikishia. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba tarehe 14 ya mwezi wa pili haukosi kufika hapa Lake Tanganyika Hotel, na hilo litawezekana kama tayari umeshapata tiketi yako kutoka katika vituo tofauti tofauti ambako tiketi zinapatikana. Chakula ni jambo la msingi sana. Hakikisha unalinogesha penzi lako wewe na yule unayempenda kwa kufika hapa Lake Tanganyika Hotel. Mimi nikushukuru sana Mr. Adonias.
Asante sana mtangazaji.
Asante sana. Naam, ni matumaini yangu kwamba utakuwa umepata kufahamu mengi kuhusiana na Lake Tanganyika Hotel, na hii ni kuelekea tarehe 14 ya mwezi wa pili 2024 katika usiku wa wapendanao, usiku wa kuyanogesha mapenzi yetu, usiku wa kuyanogesha mahaba yetu kwa wale ambao tunawapenda. Tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza na Mr. Adonias Mukama Manumbu, Operation Manager wa Lake Tanganyika Hotel, ambaye ametuelezea mengi sana kuna kuipata kuifahamu Lake Tanganyika Hotel na kufahamu namna ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya usiku huo wa wapendanao. Mimi wito wangu kwako wewe ambao unanitazama muda huu ni kualike tu kuhakikisha kwamba unapata tiketi yako mapema kwa shilingi 15,000, tiketi ya regular kwa maana ya mtu mmoja, lakini wale ndugu zangu wa VIP tiketi ni shilingi 200,000, meza ya watu wanne, unapata kila kitu kama ambavyo ametuelezea Mr. Adonias Mukama Manumbu, Operation Manager wa Lake Tanganyika Hotel. Tumebakiza siku chache tu, kwa hiyo hakikisha kwamba unachukua tiketi yako mapema sana. Shukrani za dhati kabisa ziwaendee Tigo Tanzania ambao wanaliwezesha hili, bila kusahau CRDB Bank na Kivumu Investment Group pamoja na Lake Tanganyika Hotel ambao wao ndio ambao wanalibeba hili, na event yote itafanyikia hapa hapa Lake Tanganyika Hotel. Mandhari nzuri ya kuvutia, kila kitu kiko sawa. Main FM tunalisababisha hili na tunaliwezesha hili pia. Mimi sina la ziada, nikushukuru sana wewe ambao umekuwa ukifuatilia matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Lake Tanganyika Hotel. Beka Muhamba nilikuwa ninakuongoza katika matangazo haya. Endelea kuenjoy, endelea kufurahia mandhari ya Lake Tanganyika Hotel. Wakati huo unajiweka sawa sawa kwa ajili ya tarehe 14 ya mwezi wa pili.